Hapa nipo na mzee Mpili, mzee wa klabu ya soka ya Yanga. Wao wanasema kwamba hii mechi haiwahusu. We vipi, mbona tunakuona huku tena?
Hii mechi ya leo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nimekuja kwa niaba ya kitaifa anayetuwakilisha katika kombe la kimataifa la shirikisho. Shirikisho inaanza na S. Simba S, Samia Suluhu S.
Ah. Ehe.
Nikihesabu pale napata S ngapi? Kama nne, ziko tatu.
Siko tatu. Tatu umetaja. Eh.
Samia Suluhu ana mbili, Simba Sport mbili, napata nne.
Ah. Shirikisho ya tano sasa.
Shirikisho ya tano.
Sawa. Sasa watu wanajiuliza hapa, we shabiki wa Yanga, kilichokuleta ni Simba tu ama kuna kitu kingine ambacho kimekuleta hapa?
Kuwa mshabiki wa Yanga wakati kama ni NBC. Siku ya leo nasema hivi, Tanzania Simba Sports Club tukichuana na mechi za kimataifa Mwarabu kutoka Misri. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Mtanzania, umimi Yanga, umimi Azamu, umimi Simba unaweka pembeni.
Lakini wachache wenye moyo huo, wewe umewezaje?
Ni mtu wa maono na mtu mwelewa na tena kama mlezi kwa ajili ya taifa letu.
Sasa mzee Mpili, mchezo wa kwanza Simba alipoteza, leo ana kazi ya kutafuta ushindi wa kuanzia magoli 3. Unaona Simba ikifanya hivyo?
Kuteleza sio kuanguka. Kuteleza sio kuanguka. Ile ilikuwa ni semina ya kujua ni wapi pana upungufu na ni jinsi gani sasa kitakachofanyika hapa nyumbani.
Una uhakika Simba atapata ushindi leo?
Ushindi upo. Neno hakika aliambiwa Adam huwa linawakilisha ukweli wa jambo. Hakika hadamu halina mbambamba,
Kweli?
liko ndani ya andiko, onyo au mwendelezo wa jambo. Kwa hiyo tunaposema hakika Tanzania Simba Sports Club siku ya leo, lazima Watanzania tufurahi. Nikasema umimi Simba, umimi Yanga, umimi Azam unakuwa pembeni.
Sasa mzee Mpili, ule umimi Yanga ndio umekufanya usivae jezi ya Yanga hii leo?
Siku ya leo maalum, mwali wa harusi na mwali mwenye kutushereheshea kutufikisha hapa. Kuna ndugu yangu na rafiki yangu ndiye ameniambia, mzee twende na bibi, akanambia leo tunalala chali kwa ajili ya Simba.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.